Ni Jumanne ya Agosti 21 mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa na kukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila siku tunapata fursa ya kuzifahamu habari zote zinazoandikwa kwenye kurasa za mbele, lakini pia za nyuma za magazeti yetu. Na leo tutaangalia magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo, ikiwa ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana, mimi ni Janet Mesomapya. Hii ni Daily News Digital. Kabla ya kuanza ni kusomea msamiati wetu wa leo kama ilivyo kawaida. Kila asubuhi tunapata kujua neno jipya la Kiswahili na msamiati wa leo ni neno biwi. Maana ya neno biwi ni rundo la magugu yaliyokusanywa ili kuchomwa moto. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, anza na gazeti la HabariLeo ambapo kwenye ukurasa wa mbele kuna habari mbalimbali, lakini baadhi tu ya habari hizo ni pamoja na Dangote kushusha bei ya saruji, amesaini mkataba na TPDC kwa ajili ya kupata gesi itakayoongeza uzalishaji. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni serikali imemwaga ajira tena kwa walimu zaidi ya 2000. Hii ni habari njema kabisa kwa walimu. Mkataba Tanzania kuiuzia gesi Uganda kusainiwa wiki hii, ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa mbele. Na wanasheria wa Afrika Mashariki waungana vita dhidi ya ujangili. Hiyo ni habari nyingine pia kubwa ambayo inatoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani, pia kuna habari motomoto kabisa za ndani pamoja na nje ya nchi. Moja kati ya habari hizo ilikuwa ni Yanga kuendeleza makali yake ligi kuu bara. Hayo yamesemwa na Makambo. Lakini pia Serengeti Rwanda hapatoshi mashindano ya umri wa chini ya miaka 17 na Rayon yarejesha matumaini CAF. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye gazeti hilo. Ikihamia gazeti la Daily News pia limesheheni habari mbalimbali kwenye ukurasa wake wa mbele pamoja na wa nyuma. Kwenye ukurasa wa mbele habari zake ni pamoja na shirika la maendeleo ya mafuta yani TPDC laingia mkataba wa miaka 20 na kampuni ya Dangote ya usambazaji wa gesi asilia. Hiyo ni habari imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zaanzisha mpango wa kuzuia na kudhibiti sumu kuvu. Unaweza ukapata kusoma habari hiyo kwa undani kabisa kupata nakala ya gazeti hili. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zasitisha mpango wake wa kuanzisha jumba la makumbusho la waanzilishi wa jumuiya hiyo, ikiwa ni Mwalimu Julius Nyerere, Jomo Kenyatta pamoja na Milton Obote. Hiyo ni habari nyingine pia, undani wake kwenye gazeti hili. Utaka kujua ni kwa nini wamesitisha mpango huo, pata nakala ya gazeti hili. Lakini pia usambazaji wa gesi asilia kutoka Tanzania kwenda Uganda unatarajiwa kuongeza kwa kasi kiwango kwa uzalishaji wa chuma nchini Uganda. Ni habari nyingine pia hiyo kutoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini kwenye ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, moja kati ya habari zilizopamba ukurasa huu ni pamoja na habari inasema homa ya ligi kuu yazidi kupamba moto, majina ya nyota wanaotegemewa kutamba yazidi kujitokeza, lakini Kagere, Alikiba, Dilunga ndio gumzo kuu. Hiyo ni habari imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Victor Joseph azidi kung'ara katika golf, ashinda Moro Open mwaka 2018. Ni habari nyingine pia hiyo ya mchezo wa golf. Lakini pia mbio za marathon za Rotary Club kumwenzi baba wa taifa Oktoba 14. Hiyo ni habari nyingine pia imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Mpaka hapo tumefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Nikushukuru kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini nikusihi tu upate nakala ya magazeti haya ili kujua undani wa habari hizi ambazo zimesoma, lakini pia ambazo ziko kwenye kurasa za ndani za magazeti haya. Endelea pia kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News ambapo tunaweka habari mbalimbali kwa saa 24, na subscribe kwenye YouTube channel yetu ili upate notification ya video yoyote ile mpya ambayo tunaiweka kwenye channel yetu hiyo, na pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.